Kituo cha Excellent Tuition Center kilichopo Bangaiga Itigi kimefanya mahafali yake ya kwanza tangu kuanzishwa kwake mwaka 2023. Kituo hicho kilianza kikiwa na watoto watano na hadi sasa kimekuwa kwa kasi na kufikia zaidi ya watoto 45. Mgeni rasmi katika mahafali hayo alikuwa ni ndugu Luhende aliyewahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Itigi. Akizungumza na wazazi pamoja na wageni waalikwa, ndugu Luhende amepongeza juhudi za kituo hicho. Amesema kuwa kuanzisha watoto katika elimu ya awali ni hatua muhimu inayowawezesha kuwa na msingi imara wa masomo yao baadaye.
Yaani darasa la awali halafu iwasaidie kuanza darasa la kwanza. Kwa nini wazazi tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kama utangulizi au orientation kwa Kiingereza wanaita hivyo. Mtoto anapokuwa nyumbani akianza shule lazima apitie kwanza kuandaliwa. Ni sawa na mtu ameandaa mbegu kwenye bustani yake, kalima nyanya kidogo au vitunguu, kabla hajavihamishia kwenye shamba kubwa, anatakiwa aviandae pale vikue, alafu ndio avihamishie shamba kubwa. Ndivyo hivyo hivyo kwa watoto wetu hawa, ni lazima tuandae kwanza kabla ya kuanza darasa la kwanza au kuanza darasa hilo la pre-primary.
Ameongeza kuwa elimu ya awali huwajenga watoto kiakili na kuwasaidia kujiamini wanapoanza safari ya elimu.
Faida ni kuandaa. Yako mambo mengi wanaojifunza hawa. Tumeona kazi kubwa waliyofanya walimu hapa, wakienda bila kupitia darasa lolote na hawa waliopitia darasa lolote kuna tofauti. Mwalimu anapoanza kuwafundisha kule shuleni kuna tofauti.
Aidha, amewakumbusha wanafunzi na wazazi kuhakikisha elimu wanaoipata inatumika kuijenga na kuisaidia jamii, huku akisisitiza umuhimu wa nidhamu na bidii katika masomo. Mahafali hayo yamehudhuriwa na wazazi, walezi, walimu na wadau mbalimbali wa elimu. Kutoka Bangaiga Itigi, Evidence Ndance, Itigi TV.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.